Mheshimiwa Hemed ametoa agizo hilo katika ziara ya kushtukiza aliyoifanya Bohari Kuu ya Dawa iliyopo Maruhubi jijini Zanzibar. Amesema amesikitishwa kuona baadhi ya vituo vya afya kukosa huduma hiyo wakati ghala la Bohari Kuu limesheheni mzigo mwingi wa dawa na vifaa vya kutosha vinavyohitajika katika vituo vya afya.
DG, umeona tumekwenda hospitali ya Mwembeladu, wananchi wanakwenda kutoa fedha nje. Kila mwananchi anachajiwa shilingi 4,000 kwa kufanya kipimo hichi. Tunaambiwa hakuna reagent, wakati reagent hapa siko hapa. Kwa hiyo hii hatua ichukuliwe mara moja. Leo hizi zipelekwe leo.
Katika ziara yake hiyo, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar amemwagiza mkurugenzi mkuu wa Wizara ya Afya kutowavumilia na kuwachukulia hatua watendaji wanaochelewa kuagiza dawa Bohari Kuu, kwani kufanya hivyo kunacheleweshea wananchi kupata huduma stahiki.
Kuna baadhi ya vituo na baadhi ya wilaya wale maafisa wao wanachelewa kuleta orders, maombi yale. Mkurugenzi, naomba hao wote ambao wana delay kuleta order, chukua hatua, angalia uwezekano wa kubadilisha hao watu, peleka watu wengine.
Kuhusu changamoto ya usafiri, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar amemwagiza mkurugenzi huyo kuwa
Kwa kutumia wataalamu wako, simamia hilo ndani ya kipindi cha mwezi mmoja, uhakikishe kwamba gari hilo linafanya kazi na linaendelea na huduma.
Naye mkurugenzi mkuu wa bohari hiyo Dr. Sahran Ali Hamad amesema wizara itaendelea kuandaa wataalamu na kuwasambaza katika vituo vya wilaya ili waweze kukagua vifaa katika vituo vya afya mbalimbali kwa lengo la kutatua changamoto ubovu wa vifaa inayojitokeza. Wakieleza changamoto wanazokumbana nazo, wafanyakazi wa bohari hiyo wamemweleza makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar kuwa
Wetu sana ndani tunatumia chemical pamoja na mavumbi. Kwa hiyo kuna kipindi tulikuwa tunapata ile maziwa kila mwisho wa mwezi tunagawiwa kile kikopo kimoja kwa ajili ya kufidia ile vumbi na pamoja na chemical.
Akiendelea na ziara yake, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla ametembelea kituo cha kutotolea vifaranga vya samaki Betrasi kwa ajili ya kujionea maendeleo ya kituo hicho, namna kinavyozalisha vifaranga, ikiwa ni ufuatiliaji wa ziara yake aliyoifanya Novemba 20 mwaka jana. Mheshimiwa Hemed ameeleza kuwa serikali ya awamu ya 8 imepanga kukuza uchumi wake kupitia uchumi wa buluu, eneo ambalo wananchi wa Zanzibar wana imani kubwa katika kujipatia kipato sambamba na kutoa ajira kwa wananchi.
Nimefarijika sana kuona progress ambayo tuliiwacha wakati ule na leo namna ambavyo nimejionea mwenyewe, nimenieleza kitaalamu, lakini na mimi nimeona kwa kweli binafsi imenipa moyo sana.
Katika ziara hiyo, Mheshimiwa Hemed amejionea aina mbalimbali za samaki wanaozalishwa katika kituo hicho ikiwemo sato, kambare, mwatiko, kolekole, kaa na majongo. Ziara hizo za makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar zinalenga kufuatilia na kuimarisha utendaji kazi katika taasisi mbalimbali za serikali. Nikiripoti mimi Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.